Unataka kuniambia rapper gani ambaye kwa wewe ukimtazama zaidi unaona okay, huyu anaweza akaipeleka hip hop yetu mbele na wana hip hop wakaonekana yes, ni watu fulani ambao wanapaswa wazingatiwe?
Okay. Okay, rappers wapo wengi sana TZ na wengi wazuri, ila kwenye vizuri lazima kuna vitu vizuri zaidi. So unajua?
Ndio. Nipe sasa wako ambao wewe unaona ni wako vizuri.
Yes, maisha mimi kwamba ya kwanza unasema wanaoweza kupeleka international, si ndio?
Yes.
Okay. Japo wapo wengi, nitawataja baadhi tu.
Nipe hao baadhi.
Okay. Wa kwanza naweza kumtaja Conboi Kanabino. Yes, kwa rap ya international, sio ndani hapa, ila international anaweza kaipeleka kwa sababu anafanya mziki ambao una kitu ambacho cha hiyo sehemu.
Zingatia mic yako.
Umeona? Ila pia kuna mtu mwingine ana switch, Max Cortez ni rapper, anafanya vizuri of course, anaweza akaipeleka mbele.
Okay.
Okay, kuna ya kusema kuna rapper akai, okay, Disaster Vina.
Disaster Vina.
Yeah, Disaster Vina.
Sasa umemzungumzia hapo Kanabino, umemzungumzia Max Cortez.
Yes.
Ni watu fulani ambao wanachanganya lugha.
Yeah.
Nikakuelewa katika labda nikahisi umezingatia hicho kigezo kwamba ni watu ambao wanafanya code mixing, yani wanachanganya Unyamwezi na kibongo bongo.
Okay. Yes. Okay.
Umemtaja Disaster Vina.
Yes.
Disaster Vina rap yake ndo ile rap ambayo ni ngumu, yani street.
Okay. Okay.
Wewe umeona kwamba inaweza ikatufikisha mbele.
Yes. Yes. Na yes, nasema hivi Disaster Vina kwa sababu Disaster ni mtu ambaye anaweza kuswitch kutoka kwenye hiyo rap unaizungumzia na kuifanya rap ambayo unaizungumzia kama wanafanya kina Kanabino ambayo ina lugha ya international. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana nimemtaja Disaster Vina. Ukifuatilia ngoma zake baadhi unasikia kabisa huyu jamaa ana kitu ambacho anaweza akavuka mbele. Ila Max Cortez na Conboi Kanabino ni rapper kabisa ambao wanafanya hicho kitu. Ila nimemtaja katika marapa ambao nawaona mimi. So unajua kila mtu na mtazamo wake. Nawaona mimi ambao wanaweza kafanya vizuri. Hata Young Lunya anaweza kafanya vizuri mbele kwa mtazamo wangu.
Okay. Wewe ni rapper ambaye unakuja, si ndio?
Yes. Yeah, yo.
Ukitazama game ya wanamuziki wa hip hop, unahisi kwamba ni nini kimekosekana na wewe ukipata nafasi ya watu kusikia kitu chako, wewe utaenda kukiongeza pale?
Yes. Okay. Okay, nikitazama game ya hip hop, nachoamini kikubwa, kila new generation inafika na testa mpya, kwamba raza mpya, wao wana kitu chao, ila kama mimi nikipata nafasi basi ya kutazamwa ama kusikilizwa na watu kunitegea sikio, kitu ambacho nachoahidi ama nachosema ni kwamba kuweka kitu ambacho kwenye masikio ni adimu kidogo kukisikia, kuanzia ubunifu hadi sound, yani switch, unaweza ka switch kwenye beat ya Nigeria lakini hip hop, ama unaweza ka switch kwenye beat ya Bongo Flava lakini ni hip hop ipo mule ndani yake. Unaona? Kwa kitu kama hicho. Yo.
Okay. Wewe ukitazama sasa game hiyo ya wanamuziki wa hip hop ambao wewe unajitazamia baadaye na ndo tayari ushapita 5 Select hapa, tayari watu wamekuona, huenda ndo ikawa ndo njia ya kufika pale na ukaja ukajimix.
Yes. Yes. Ndio. Okay. Sure.
Unahisi nini ambacho itabidi kifanyike ili tuone wanamuziki wa hip hop wamechangamka? Kwa sababu kuna stories zinasema kwamba game ya hip hop haina hizi purukushani. Ukiangalia muziki wa Bongo Flava, tunaona wasanii wa Bongo Flava ambao wamekuwa na harakati kibao zimefanya licha ya watu kuwazungumzia kwa muziki wao, wanawazungumzia pia kwa lifestyle zao, I mean mahusiano, vitu kama hivyo, na imekuwa ni sehemu ambayo ina push sana muziki wao, si ndio?
Yes. Okay. Okay. Kweli, sure. Sure.
Kwa hiyo wewe binafsi unahisi mwanamuziki wa hip hop anapaswa aishi vipi ili pia awe ni mtu wa kuzungumzika sana mtaani, ili ngoma zake pia zisikilizwe zaidi?
Okay. Okay. Kitu cha kwanza ni kushirikiana katika kazi baina ya watu mnaofanya kitu kimoja. Kama unafanya rap basi isiwe makundi kwamba kuna kundi la huku, kuna kundi la huku, kuna kundi la huku. Hiyo ni mojawapo ambayo inaweza ikaleta kuto kufanya mziki ukaenda, kwa sababu hata mashabiki wanakuwa wanajigawa. Kila shabiki anakuwa na kundi lake, huyu ana kundi lake. Kwa hiyo mkiwa hivi pamoja kama wasanii wa Bongo Flava, of course Watanzania wengi sana wapo hivi, wapo pamoja, wasanii wengi sana wapo pamoja. Kwa hiyo hata msanii labda kwa mfano alikuwa anampenda Marioo ila akawa anamchukia msanii mwingine, ila baadaye akafika kumkuta Marioo anafanya kazi na ama anapati na huyo msanii ambaye anamchukia yeye, ataanza kumpenda. So sisi kitu ambacho kimoja kinatufelisha ni makundi, kwamba utimu, kwamba huyu yupo kule, huyu yupo huku.
Ndio.
So unaelewa? Kuna timu hii, kuna timu hii, kuna timu hii, kuna timu hii. Kwa hiyo iko kitu ambacho naona kinatufelisha mojawapo ni kikubwa kushirikiana.